Kwanza kwa majina mimi naitwa Kocha Amoma na pia ni Amos Nkondo. Pia ni managing director wa Amoma Boxing Promotion. Mikakati iko vizuri ya Tonny Rashid kukutana na Mfilipino anaitwa Mark Anthony. Ni Mfilipino lakini anaishi USA. Box rekodi yake ana nyota 3 na ni mtu wa 37 duniani, wakati Tonny Rashid ni mtu wa 44. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba opponent wa Tonny Rashid ni mkubwa kingumi, kidunia na kwa kila kitu. Kwa hiyo Tonny Rashid tena anaenda kukuana na kisiki zaidi hata ya yule Msouth Africa Bongani Mahlangu. Anachokutana nacho sasa hivi ni kitu kabisa kinachotoka katika chimbuko la ngumi, yani USA. Mimi ninachowaahidi wa Tanzania wamtegemee Tonny Rashid katika sura nyingine. Tonny Rashid ngumi alizocheza na Bongani Mahlangu zile zilikuwa za kawaida, sasa hivi Tonny ana ngumi nyingine mpya. Kwa hiyo wamtegemee Tonny katika sura nyingine kabisa na mtazamo mzuri unaokuja, kwa sababu Tonny ni nembo ambayo atakuja kuiwakilisha Tanzania kimataifa na katika mataifa makubwa kwa upande wa boxing. Kikubwa zaidi tu ni waombe wa Tanzania wote kwa ujumla watoe ushirikiano mkubwa, makampuni mbalimbali yanayoweza kuwekeza katika mambo hayo. Kwa mfano wote wanaojaribu kuwekeza wajitokeze sasa, kwa sababu ni muda muafaka wa Watanzania kufanya vizuri katika medani ya boxing duniani. So mimi nilikuwa naomba makampuni tu makubwa makubwa, mabenki, mataasisi tofauti tofauti ambayo yanakuaga na bajeti za kudhamini michezo wajitokeze, waweke fedha katika pambano la tarehe 3 mwezi wa 6 ambalo limepewa jina la Simba wa Ulingo, Tonny Rashidi versus Mark Anthony kutoka Filipino. Nadhani litakuwa pambano kubwa na litakuwa na mgeni rasmi mkubwa sana hapa Tanzania, ambapo nadhani si chini ya wiki moja na ukuja mbele tutamtangaza rasmi na watamuona katika posta hizo. Tonny Rashid ameshaanza kambi, hivi tunavyoongea yuko kambini kwa ajili ya kumpiga Mfilipino ambaye yuko juu sana katika dunia kwa upande wa boxing. Tonny Rashid ni bondia, sasa hivi tunamuona mbali, sio wa kawaida, na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyoongea Tonny hayuko mjini tena akitembea tembea, yuko kambini kwa ajili ya maandalizi. Kama unavyoona zile clip zake, yuko polini, yuko wapi, zile ni sehemu ambazo tumemchagulia kuishi, tukamtoa kidogo mijini ili aende huko akafanye mambo yake mazuri na watu waone Tonny Rashid anawaandalia nini wa Tanzania. Sababu tayari Watanzania washamuelewa Tonny Rashid. Ukimzungumza Tonny Rashid ni bondia mkubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa na sisi watu tunaomzunguka Tonny Rashid tunamtengeneza Tonny Rashid kweli aje kuisimamisha Tanzania katika medani kubwa za kimataifa ikiwemo Las Vegas USA, kama anavyofanya Hassan Mwakinyo Champions one time. Niwaambie wa Tanzania, Amoma Boxing Gym and Promotion sasa ipo kwa ajili ya kuikomboa ngumi ya Tanzania. Waipe support, na kikubwa zaidi tunaomba wadhamini wasijifiche, wadhamini wajitokeze sasa kudhamini mapambano makubwa. Hivi muda sio mrefu Amoma Boxing Promotion imeshatangaza pambano la tarehe 3 mwezi wa 6 kupigwa hapa, na mpaka hivi ninavyoongea hilo pambano bado halina mdhamini wa aina yoyote. Kwa hiyo nakaribisha wadhamini katika pambano hilo litakalopigwa tarehe 3 mwezi wa 6 katika ukumbi wa PSSF pale Ubungo katika lile jengo jipya. Kwa hiyo wadhamini naomba wajitokeze, waje wamuone Tonny Rashid, wamsogeze mtoto wao mbele katika mafanikio na waone Tanzania itapelekwa wapi kwa kutumia jina la Tonny Rashid.